Udhalilishaji sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi na watoto wetu, wamo vijana na nyinyi vijana, tuliangalie swala hilo. Na mwalimu hapa nimeona anasema wengine ehe. Ne? Kwa hiyo tuyafumbe macho yetu, tuwaone wale kama kituo cha polisi kama alivyosema au mahakama.
Kesi za udhalilishaji wa watoto hasa wanafunzi zimekuwa zikiripotiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku wahusika wakuu wakiwa ni walimu wa skuli pamoja na madrasa kadhaa. Watoto hukumbwa na changamoto hii wakiwa katika hali ya kutafuta elimu, ikiwa ni haki yao ya msingi kama haki zingine ambazo ni kuishi, utu, heshima, starehe, kucheza, uhuru, afya, makazi pamoja na mwongozo. Katika kuhakikisha kesi hizi zinatokomezwa, kituo cha elimu cha Zanzibar Respective Education Center kilichopo Fuoni Maharibiko kimeendelea kupinga kwa vitendo udhalilishaji huu na kuwa mfano wa kuigwa katika kutoa elimu. Akizungumza baada ya hafla iliyoandaliwa na kituo hicho, Sheha wa Shehia Mambo Sasa Bi Asia Omar Mohamed amesema amekuwa akishirikiana na watu mbalimbali kupita katika skuli pamoja na madrasa mbalimbali ili kukagua na kuwataka walimu kutekeleza kazi zao ipasavyo kwa kushirikiana na wazazi wa wanafunzi hao.
Kwa kweli kwenye shehia yangu haya mambo kiasi fulani yameondoka, kwa sababu yalikuwa mengi, lakini kwa jitihada za uongozi wa shehia pamoja na kamati hizo zenyewe za udhalilishaji, kwa kweli walikuwa wakipita maskulini, kwenye madrasa, na pale ambapo limetokezea tunakuwa na mashirikiano pamoja na wazazi mpaka tukajua hatima yake. Kwa kweli yamepungua kiasi fulani, na mashirikiano makubwa na wananchi wangu ndani ya shehia. Kwa vile nazunguka nayapata na nashughulikia, na pale ambapo yanatokea ndio mashirikiano yenyewe yanapoanza. Lakini ukiniambia kwamba masheha wanalalamikiwa, kwa kweli masheha sio wote ambao wanapendwa na wananchi wote, watakupenda kiasi fulani, lakini mimi ninaamini masheha wako Bennett pamoja na wananchi wao, na hicho kitu hakiwezekani kwamba mtu anaambiwa tu kwamba mimi sikutambui.
Hafla hiyo imeenda sambamba na kutoa vyeti kwa walimu wa kituo hicho, ambapo viongozi wanaelezea ni kwa nini kituo hiki kinaratibu zoezi hili la kupiga vita udhalilishaji.
Wazee au jamii zinaishi katika mazingira magumu, na hususan kwa sababu tayari tupo katika mazingira ya kiskuli, maanake tunadili zaidi na watoto wa skuli. Kwa hiyo tumeona kwamba wanakuwa wanapata challenge nyingi ambazo zinasababisha kuweza kushindwa kuendelea na mazingira yao ya kimasomo. Na ndio maana tukaamua kuja na dhana hii ili kuweza kuwasaidia vijana katika kuepusha baadhi ya vitu, kwa sababu kama sisi ni vijana, lakini ipo haja pia kusaidia vijana wenzetu ama watoto wetu ili waweze kuendelea na mazingira na mahitaji yao. Kwa maana kama kutatokeza tatizo lolote katika mazingira haya, basi sisi ndo tumeamua kujitoa, ukiachia sekta ambayo ama ukiachia taaluma ambayo tunaitoa, lakini pia tumeamua kujitoa kwa ajili ya kuhakikisha vijana wale wote ambao wanaharibu ama wanasababisha udhalilishaji, basi sisi tunaweza kupingana nao na kuweza kuliangalia swali hili zima ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasoma kwa usalama na amani na kuweza kupata maendeleo mazuri katika swali hili.
Nalowataka walimu hasa wa kiume waseme na roho zao, kwa sababu hili ni tatizo sasa hivi, ingawa ni mtihani, kwa sababu tunasema paka kumweka karibu na kitoweo na kwa kidogo mtihani. Kwa hiyo mimi naomba walimu hasa vijana, lakini mpaka wazee, mradi ukishakuitwa mwalimu na hata kama si mwalimu, basi tujiepushe na hili swala la udhalilishaji, tujitahidi tuepukane na hili tatizo.
Arafa Mohamed, yeye ni mzazi na anawataka wazazi kujitahidi kufuatilia mwenendo wa watoto pindi wanapokuwa skuli na hata nyumbani.
Kwa kweli vinatumiza kichwa. Tunaomba jamii, kama ni mzazi, naomba tujitahidi kuwalinda watoto wetu, na zile tuition ambazo zinafanya haya masuala haya tunaomba waachane. Kwa hapa hali ya udhalilishaji, watoto wako vizuri, kwa sababu mimi nimemleta mtoto wangu kwa sababu nina ushahidi wa kuwepo hiyo miaka ya nyuma iliyopita kwamba watoto wanakuwa katika maadili mazuri, na nikiwemo mimi mwenyewe najitahidi mwanangu akirudi namuuliza leo umesoma nini, na naangalia madaftari yake na wakati anafika. Kwa maana hiyo na ushahidi kwamba Hakuna kesi ambazo zinatokezea dhidi ya udhalilishaji.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.